Haya, naitwa Bihawa Hausi kutoka kata ya Ndolo. Nimetoka nyumbani naelekea msikitini. Nilipofika msikitini nilikuwa nafanya usafi ndani kwa kufagia, nikatupa takataka, natoka nje nakuta watu wamejaa hapo nje. Ilibidi nisogee, kuna nini? Nakuta tukio la kutupwa mtoto. Nilipokuta lile tukio, kwa kweli inaniuma sana. Mimi kama mama inaniuma sana. Naiomba serikali ifanye uchunguzi juu ya hili swala, atafutwe huyo binti, sijui binti sijui mama aliyofanya tukio hili, akamatwe, hatua za kisheria achukuliwe. Kwa kweli imeniuma sana kama mama. Hii ni ushauri wangu ni kwamba hawa mabinti wasiwe na moyo kama huu, moyo wa ukatili kama huu, wasiendelee nao, na serikali naiomba yani ifanyie uchunguzi huyu mtu apatikane.
Sawa, nashukuru.
Naitwa Aurelia Josephat Ntani, kwa jina maarufu ni Mama Ngalomba, ambaye nilikuwa ni diwani mstaafu wa kata ya Mbinga B. Kutokana na balozi wa mtaa wa Mbinga B amefika pale nyumbani kwangu kuniita nije niangalie mambo yaliyotokea huko, ambaye tumekuta kuna katoto kamewekwa kwenye kifungashio na watoto wengine wakati wanacheza walikaokota, walitaka sasa wawashe moto, hawakujua kama ni mtoto.
Limetokea.
Baadaye katika kufunua wakakuta ni katoto. Sasa katika hadithi zao wanasema katoto haka ni katoto ka kiume, kametupwa lini haieleweki. Kwa hivi mimi kwanza nalaani mtu aliyefanya kitendo kile, kwa sababu kama yeye alizaliwa na akapata mimba kuzaa mtoto, ameshindwa kumlea na mzazi wake, je, angemtupa? Je, raha hizo angezipata wapi? Na laani sana hicho kitendo. Huyu aliyefanya kitendo, mimi naona tu Mungu na yeye aonyeshe, atuonyeshe kusema mtu aliyefanya kitendo chenyewe ni huyu hapa, lakini mpaka sasa bado hatujagundua huyu mtoto ametupwa na nani. Kwa hivyo nawaambia hao mabinti zetu, sisi tumewazaa vizuri na tumewalea, na wao inatakiwa walee hao watoto wanaopata. Kama mtu hataki kuzaa, basi asishike mimba. Majira yapo, aende hospitali akapate dawa ili asizae. Lakini kitendo cha kushika mimba, kuzaa na kutupa, kwa kweli hiyo ni laana kubwa sana. Kwa hivyo nawaomba tu mabinti zetu, kama mnadanganyika huko, msio mnatoa mimba, mzae kama sisi tulivyowazaa. Mbona wenzenu tumevumilia kuwalea, kwa nini nyinyi mtupe watoto? Naiomba serikali naye isaidie na polisi itusaidie ili tumpate huyo mtu. Kwa kweli ni kitendo cha aibu. Kwanza ameidhalilisha kata ya Mbinga yetu kuwa na matukio kama hayo.
Kwa majina naitwa Evans Celestine Kapama, ni balozi wa kata hii ya Mbinga B shina namba 4. Asubuhi nilienda kanisani, nilipotoka kanisani nimefika nyumbani, nimekaa nikawa nachagua chagua viatu. Majirani wakaniambia, bwana, kuna mtoto huko ametupwa. Nikauliza sehemu gani? Wakaniambia nyuma huku.